Alexander TV for professional update.
Mkiniona mimi na kina Flo tunatembea, mjue kuna kitu ambacho mimi na target kwao.
Okay. Na vipi kuhusiana na tarehe 31 ambayo ni Nyaru Festival, umejipangaje na unaizungumziaje?
Hiyo imeandaliwa kwa ajili ya waimbaji wa dunia wote, hao ni mchanganyiko wa waimbaji wote.
Yaani ni wote wasanii wote na wa gospel wote tutakuwepo.
Labda mimi kuwepo pale, labda nipatie nihubiri. Labda nipatie tu mahubiri ndio nihubiri kidogo na ni perform kama itakuwa ni ngoma mbili tatu. Labda, lakini eti kwa tu mimi ni perform tu na nirudi hapa. Labda nihubiri watu kweli.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed CWC on microphone, behind the camera niko na International Boy, na leo nakuletea full story ya kitu ambacho utakwenda kushangaa sasa hivi. Na leo ni full story na mtumishi Majaliwa ama Dalton Gwiji, na leo tumemkuta kabisa yupo nyumbani anafua. Ya, unajua mambo kama haya yanatokana sana na mabachela, inakuwa ni hivyo, lakini leo tumemfuma na tunapiga naye story leo. Tutakwenda kufanulia mafaili ambayo ufahamu, utakwenda kuyafahamu. Fanya kama subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Uko poa? Naona unyama unakuwa ni mwingi sana.
Tunafuafua tu hapa.
Unakuwa umeshachafua sana.
Hamna. Ni nguo kidogo tu ambayo kupitia pitia tu hapa.
Na uhisi kama vile ni taabu kwako?
Hamna, sio taabu. Ni kawaida tu.
Hivyo nahisi kwamba swali langu linalenga nini?
Hamna. Nimekuona umekuja tu umetia vitu vyako mbele yangu na umeingia kwenye harakati yako.
Ya, nikimaanisha kwamba uhisi ni taabu kwako, kwa nini usijichukulie jiko ili uwe unasaidiwa majukumu kama haya?
Jiko kwa nini? Mungu hajanipatia jiko.
Okay.
Mke mwema kutoka kwa Bwana.
Kwa Bwana. Kwa hiyo Bwana ndo kila kitu ambacho utakifanya ndo wewe utatembelea.
Ndio ndio. Yeah.
Kwa hiyo unahisi Bwana ndo atakwenda kuintercourse mwanamke ama wewe ndo utakwenda kumseduce mwanamke?
Bwana ndo atamleta mwanamke kwangu.
Atamleta kwako. Alafu wewe ndo unapitia kwa njia gani?
Yaani mimi Bwana akinionyesha mke wangu ndo naenda kumwambia bwana.
Okay. Na vipi familia inaendeleaje?
Familia iko fresh tu.
Uko poa? Mnamshukuru Mungu.
Tunamshukuru Mungu kwa kila hatua.
Okay.
Yeah.
Na vipi kuhusiana kazi zinaendaje?
Iko fresh vile vile.
Iko poa. Siku hizi tuliona status zako ya kuzungumzia kuwa unatamani kuingia location ama unaingia location. Hivi ushaingia ama bado?
Tayari nimeingia location jana.
Umemaliza?
Yeah, kuna collaboration ambayo tulikuwa tukifanya jana ndo nimeingia location na Miracle.
Na Miracle Gospel. Ya, swala lingine niliona kwamba uliposti status na ukiwa na Dada Sango. Kuna kitu gani ambacho mnaandalia watu tena?
Kuna ngoma yake ambayo inaitwa Ujana ambayo ameandaa. Ya, itakuwa ni ya kwake mwenyewe, lakini mimi nimeweka tu vionjo fulani kwenye ile ngoma.
Yeye mwenyewe. Oh. Na vipi siku hizi watu wanazungumzia kuwa uonekani mtandaoni, shida nini?
Hamna, watu wataniambia hivyo, lakini nimebadili account nyingi, media nyingi, nimebadilisha account nyingi. Nimebadilisha account, nimebadili namba.
Okay.
Account TikTok nimebadili. Na yani nimebadili account mengi na mengine nimefuta.
Na kwa nini wewe ni msanii ambao hutaki kuzungumziwa licha kuwa wewe ni mlokole lakini pia wewe ni mwanasanaa?
Kuongelewa, yani mimi kuongelewa natakiwa
Na wenzako labda kuwazungumzia wenzako.
hamna, naongelea tu mbona bro.
Mbona nakuwa kama vile ukizungumziwa kuhusiana na swala lingine la wasanii wenzako unakuwa kama vile unaenda in short unasema tuache kuzungumzia hao kwa sababu ni wa dunia.
Hamna, tuongee tu, hamna shida. Tuongelee tu.
Okay. Yeah, na vipi kuhusiana na tetesi ambayo imezua mtaani kuhusiana na Dalton Gwiji kupata mristi pale True Music? Amini kuwa True Music wana msanii mpya ambao wanakwenda kumweka pale na ni wa hip hop. Hiyo unazungumziaje?
Watampata lakini watapata kama mimi. Watu kwa kupata kama mimi.
Kwa nini wasipate kama wewe?
Hamna, wenyewe wanajua umuhimu wangu kwao na nilikuwa ni mtu mkuu kwao tu, lakini kupata mtu kama mimi ni vigumu. Najua Follow mwenyewe ashawahi kuongea kwenye TV, maana kupata mtu kama mimi ni vigumu.
Okay. Na kuna swala nzima tulifanikiwa kupiga mastori na David Kizo akasema kwamba follow bila Dalton Gwiji hawezi. Hiyo inakuwaje?
Kwani mimi na Follow tumetoka tumbo moja.
Okay, ndo alisema kuwa labda wewe ulivyozungumza kwamba wewe ulikuwa ni mtu wa muhimu pale True Music na then wewe kutoka uliwaachia pengo kubwa, na ndio maana David Kizo akizungumzia kwamba bila Dalton Gwiji follow hawezi kazi.
Hamna, watajitahidi, watapambana tu, lakini mimi nimetoka, watapata mwingine kama mimi, watapata mwingine mfano wa mimi, hapana kama mimi. Na wataendelea tu. Mbona Follow anatumika vitu vikubwa na vinaenda hata kipindi hiki.
Okay, kwa hiyo unahisi Nyambe hawezi kuja kukava nafasi yako kama anavyotaka kusainiwa?
Anaweza kajaribu lakini Nyambe kwa moto wangu hapana.
Hakuna.
Hapana.
Mtumishi Majaliwa anasema.
Hapana, kwa moto wangu pale hawezi.
Kama unavyosikia kabisa kwa moto wake wa Dalton Gwiji ulikuwa ni mkali sana, lakini Nyambe japo anaingia kwenye True Music na kusainiwa, lakini moto wake wa Dalton ni mkali sana. Lakini pambana ili ushike ile nafasi ambayo umepewa pale. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Tunazidi kupiga mwingi na Mtumishi Majaliwa. Yes, unyama unakuwa ni mwingi sana. Na vipi kuhusiana na tarehe 31 ambayo ni Nyaru Festival, umejipangaje na unaizungumziaje?
Hiyo imeandaliwa kwa ajili ya waimbaji wa dunia wote, hao ni mchanganyiko wa waimbaji wote.
Yaani ni wote wasanii wote na wa gospel wote tutakuwepo.
Labda mimi kuwepo pale, labda nipatie nihubiri. Labda nipatie tu mahubiri ndo nihubiri kidogo na ni perform kama itakuwa ni ngoma mbili tatu. Labda, lakini eti kwa tu mimi ni perform tu na nirudi hapana. Labda nihubiri watu kweli.
Ya, pia mashabiki wanatamani kujua kwamba ni kwa nini unaweza ukazungumzia kwamba eti uende kuhubiri na uperform kidogo, ni kama vile Mtumishi Majaliwa unakuwa kama vile unajikwepesha kidogo kwenye ushirikiano na wenzako.
Ya ina maana mimi pote ambapo mtaenda, yani ni haki yangu kuacha neno la Mungu. Kwa hiyo akinipatia nani time ya kupatia neno la Mungu kama dakika 15 nitafika.
Nafasi.
Lakini eti hakuna kupana neno la Mungu hapana.
Kwa hiyo unazungumziaje kuhusiana na watu wengine ambao utakwenda kuwaona kule ambao wanaimba gospel?
Yaani nikienda unajua Biblia inakwambia walikuja kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Ina maana kuna wale ambao wanaimba nyimbo ya Injili lakini wanafanya kwa ajili ya biashara, lakini hawafanyi kwa ajili ya utukufu.
Okay.
Kwa hiyo akiwepo kule ni kitu cha kawaida tu. Maana kila mtu anatumika lakini anajua analenga nini.
Kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed CWC on microphone behind the camera nikiwa na kubwa la madui, tunazidi kupiga mwingi na Mtumishi Majaliwa, inakuwa ni unyama mwingi sana. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Yes, vipi kuhusiana na ile account yako ya YouTube alikupa nani?
Akaunti yangu ya YouTube alipatia nani?
Ya Mtumishi Majaliwa.
Akaunti yangu ya YouTube ya Mtumishi Majaliwa kwa haipo. Ila nimeona kama akaunti hiyo ipo. Maana kuna watu ambao wamefungua akaunti hiyo amechia profile photo yangu ile ambayo ina Biblia mikononi.
Okay.
Kuna mtu ambaye amefungua akaunti lakini akaunti ya YouTube Majaliwa, nani ya Mtumishi Majaliwa kwenye YouTube hiyo ni ya mtu mwingine.
Kwa hiyo hujawahi kufungua.
Hamna, mimi akaunti ya Mtumishi Majaliwa YouTube hamna.
Kwa hiyo kuna watu ambao wana pretend kuwa kama wewe.
Kuna watu ambao wamefungua akaunti yao wanajiita Mtumishi Majaliwa, wanatia na profile yangu. Na naona kwenye media nyingi ana comment pale nini, hata vitu vya kidunia na comment, lakini ule ni mtu mwingine bana.
Sio wewe.
Amefungua hadi TikTok, amefungua hadi wapi, ule ni tofauti na mimi.
Okay. Na unazungumziaje wenyewe kuchukua hiyo nafasi na kuwa na kuchafulia jina kwenye mtandao wa kijamii inakuwaje?
Acha tu wapambanie, labda ndio watakuwa wanakulia chakula.
Ndio labda atakuwa anakuletea chakula.
Acha wapambanie tu hivyo.
Pengine kuna kuwaga mtu wa kuhisi sana zaidi sana, labda kuna mtu ambaye unaweza ukamuhisi ukasema kwamba huyu hapa ndo ananichafulia jina.
Hamna bro. Sijawahi kunani kumshtumu mtu hapana.
Kwa sababu huyo mtu ni mtu ambaye anaforce watu waokoke na tukafikiri kwamba ni wewe.
Labda.
Labda ni wewe.
Hamna.
Au
Mimi account yangu ambayo ni ya kwangu mimi ni account ambayo anachia profile ambayo nimevalia noire noire.
Okay.
Lakini huyo mtu anachia profile yangu ile ambayo na Biblia mikononi.
Okay.
Huyo ni mtu tofauti na mimi. Yule amefungua tu account na akachia picha yangu lakini mtu mwingine.
Pengine tukatamani kujua account yako ya really, ukaenda kucomment kule kwenye mitandao ya kijamii ili uwasilishe watu kwamba Mtumishi Majaliwa ndio huyu ambaye anakuja sasa hivi.
Account yangu really ni account ambayo navalia shingo ndefu ndani, navalia koti nyeupe juu.
Okay.
Ndo account yangu real. Navaa noire noire na koti nyeupe.
Pengine unaweza ukaambia mashabiki zako ambao wanaenda kuona kitu ambacho ule jamaa anafanya kwa kuwa ana pretend kama wewe na anakuharibia jina, unawaambiaje mashabiki zako na waelewe kitu fulani?
Ikiwa anafanya kwa utukufu wa kunipelekea kwa kuniharibia jina kwa upande wa kimashetani, waache kumfuatilia, lakini ikiwa anafanya kwa kupeleka utukufu kwa Mungu wamfuatilie vile vile.
Na vipi kuhusiana na swala nzima la siku hizi tunakuona sana na wana wa True Music, mnakuwa pamoja, mko kitaa, mnatembea. Hapo kuna ukweli gani na kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Mimi na kina follow. Nawashauria tu.
Unawashauri? Tukafikiri kwamba ulivyotoka hutokuwa na mahusiano yoyote kwa sababu wenyewe ni kitu cha nani, wanafanya kitu mziki wa nani, wenyewe wanafanya mziki wa dunia, alafu pia tena unawashauri. Hiyo inatokana na nini?
Natokana na nini? Ina maana ili hadi niwapate wale watu inatakiwa niwe nao karibu.
Okay.
Lakini ikiwa nao kwa mbali haitapatikana, yani hawatomrudia Mungu.
Okay. Pengine unataka kuwapa ushauri ili kesho na kesho kutwa waje wafanye nao gospel au
Hapana, waokoke tu mjue Mungu.
wamjue Mungu. Hivyo uhisi kama hicho kitu kitakuwa ni kigumu sana.
Kigumu kwa nani? Kwa follow.
Haya kwa wenyewe hata na Young Fizz pia.
Hakuna nani mkate mgumu mbele ya chai.
Okay.
Hakuna mtu mgumu mbele ya maneno ya Mungu, hapana. Mbona hata mimi nilikuwa mgumu kama wao lakini nimelainika.
Okay. Kwa ikakuwa ni
Hata mimi nilikuwa mgumu kuwashinda wao lakini mbona nimelainika.
okay.
Hakunaga mtu mgumu mbele ya maneno ya Mungu au mbele ya Mungu.
Pengine tulikwenda kufanya mazungumzo na Follow Bugatti ama interview, alizungumzia kwamba kuna nyimbo ambayo soon hivi tunaenda kufanya na Mtumishi Majaliwa. Hiyo na ukweli ama vipi? Ama ameongea kama kuongea?
Labda. Labda.
Kwa hiyo unawasilisha mashabiki zako nini pengine kile ambacho aliongea Follow Bugatti na sasa hivi iko vipi?
Labda watoto watafikiria itakuwa ni bongo, watafikiria ni kwaya, lakini mkiniona mimi na kina Flo tunatembea, mjue kuna kitu ambacho mimi na target kwao.
Okay. Okay.
Na mimi na target wamjue Mungu. Na hivyo nikishaongea na target wamjue Mungu, watu wameshaelewa kama itakuwa nyimbo aina gani.
Okay. Pia baraka zako kwa tarehe 31 kwa True Music watafanyeje, ama wewe unazungumziaje kitu kama hicho na wewe ndo mshauri wao?
Wapambane, tunawapatia baraka, watashinda vita.
Okay.
Mungu atakuwa nao.
Na kwa wale ambao wanasema kwamba hawawezi bila wewe, unasemaje, unawaambiaje neno moja?
Eti aje?
Kwa wale ambao wanazungumzia kwamba True Music hawawezi bila wewe, unawaambiaje na unawapa neno gani?
Hamna, kila mtu anapambana, wao wanapambana, mimi napambana huku. Na wanafanya vitu vyao vinakwenda, mimi nafanya kwangu huku vinakwenda.
Okay.
Ina maana wao wana nyota yao kule na mimi na nyota yangu huku.
Okay. Na pia kuhusiana na swala nzima la Feti, tunamuona unampost status, unamweka status na kusema kuwa ashaokoka. Hiyo na ukweli gani?
Ya itakuwa labda ameshaokoka hivyo. Maana imagine mtu wa kumatenti kutoka matenti hadi kuja kushiriki hapo kwenye ibada. Ya itakuwa ameshakuwa na wokovu ndani yake.
Okay.
Yeah.
Na nakumbuka kuna status ambayo ulikwenda kuiweka kwenye channel yako ama kwenye account yako ya WhatsApp, ukazungumzia kwamba Feti inabidi uokoke, lakini Feti akasema ina ngumu ndani yake, na hadi nafikia hatua ya Feti kwa sasa hivi anakwenda hadi kushiriki ibada. Hiyo inakuwaje? Ama umemshawishije hadi ikafikia hatua yeye kushiriki ibada kwenye kanisa yenu?
Mimi kumshawishi Feti ni vigumu, labda Mungu mwenyewe ndo amemshawishi. Imagine yeye ameongea eti ni ngumu lakini ameshiriki ibada. Ina maana hakuna ugumu wote huo.
Okay.
Yeah.
Kwa Feti sasa hivi ni mlokole na ameokoka.
Ukweli mtaujua tu hapo mbele, labda mtamtafuta yeye atajibu mwenyewe, lakini kuna ukweli ambao utakuwa umejificha tu ndani yake. Ila najua mwaka huu utafika mwisho hamjajua ukweli.
Okay. Na wewe kama mtumishi Majaliwa unamwambia nini, neno gani Feti?
Ya mimi nimekumwambia tu aje tu tunarapu pamoja, injili nini.
Okay.
Ya ndio kitu ambacho mimi na target na plan, maana tupeleke injili mbali. Mimi naye kwa rap. Na kuna plan nyingi ambazo tumepanga vingi naye, lakini mtajuaka tu mbele.
Na okay. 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 Kwa hiyo mmepanga vingi, yani kumbe kuna mazungumzo ya siri ambayo waga mnazungumza lakini hautaki kutuwasilisha hadi twende tufanye exclusive na Feti, au sio?
Yeah, na mtajua tu mengi.
Utajua mengi. Na kwa nini ujio wako wawe kuokoka? Kuna wafanya wasanii wengi wanakuwa na tabia pia ya kuokoka. Inatokana na nini?
Ina maana unajua hiyo ni kama neema kwao. Yeah, neema tu. Na kuna wengine ambao wanakuja kuangalia nilipokuwa kipindi kile na wao walipokuwa, wanakuja kuangalia vya dunia vyote, hakuna kitu, hakuna faida.
Okay. Okay.
Maana kuna wale ambao nilikuwa nawashinda majina huko duniani, kuna ambao walikuwa wanashinda majina, wakija kuangalia nimeacha kila kitu ghafla, na yeye bado hajakuwa na jina, hajakuwa na kitu, lakini kuja kuangalia nani nilikuwa nimeshakuwa kwenye hatua gani, na yeye kwenye hatua ambayo yupo anakuja kufikiria mna hata kitu na anaokoka yeye.
Okay. Kwa hiyo tutegemee soon Feti anapiga collaboration na Mtumishi Majaliwa, marapa wawili wameokoka kwenye Injili, au si?
Ameokoka kwenye injili.
Okay.
Ya labda Mungu akipanga.
Okay.
Lakini labda itakuwepo.
Labda itakuwepo. Na kwa nini utumikishe labda sana?
Ina maana hajakuwa na uhakika, lakini kuna percent nyingi ya kuwepo.
Okay. Kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed CWC on microphone behind the camera niko na International Boy I'm Pichen. Yes, tuliupiga mwingi na Mtumishi Majaliwa. Unyama unakuwa ni mwingi sana kutokea Alexander TV. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zote. Pengine neno la mwisho la kushare na mashabiki na mashabiki pia wa Mtumishi Majaliwa.
Hamna neno la kuambia tu tukutane Jumapili badani. Ya nataka tu niwaambie tu leo wiki ijayo Ijumaa nitaachia wimbo wangu mpya video, na waendelee kutufuatilia tu ili kupata injili mbalimbali ya kupitia wimbo.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed CWC on microphone behind the camera nikiwa na International Boy I mean Pichen. Tuliupiga mwingi kabisa, tulipekua mafaili mengi ambayo ulikuwa uyafahamu kupitia Alexander TV, ukakuwa kwanza kujua kila kitu. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Yes, kama tumefikia kikomo, sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.